Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa naomba toa mchango wangu kuhusu azimio la kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha mkutano huu mkuu wa kuzungumzia masuala ya nishati. Nianze kunukuu maneno mazuri sana ya msomi mmoja mwenye ulemavu wa macho ambaye anaitwa Helen Keller. Aliulizwa na waandishi wa habari ni jambo gani linamsikitisha sana hapa duniani. Alisema anasikitishwa anapowaona watu wenye macho kamili lakini hawana ndoto katika maisha yao. Mheshimiwa Spika, ninampongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ndoto zake za kuwakutanisha viongozi wenzake wapatao 21 kutoka maeneo mbalimbali ya bara la Afrika ili kuzungumzia mustakabali wa nishati hasa katika maeneo ya vijijini kusini ya jangwa la Sahara. Nchi yetu kwa miaka mingi sana imekuwa ikitegemewa kutoa mwongozo katika masuala ya kisiasa, maendeleo na uchumi katika bara la Afrika. Na sasa nashukuru kwamba Rais Samia anauendeleza utamaduni huo wa kutetea masuala ya msingi ya mahitaji ya binadamu. Tunapokuwa na mambo ya msingi, tunapokuwa na matatizo ya msingi ndani na nje ya bara la Afrika, sauti ya Tanzania, msimamo wa Tanzania umekuwa ukihitajika sana katika kuwapa faraja hasa wanyonge. Kuna watu wapatao zaidi ya milioni 300 katika bara la Afrika ambao wanahitaji nishati, lakini kwa bahati mbaya sana hawana nishati hiyo muhimu. Matokeo yake ni nini? Wapo Waafrika wenzetu wamepoteza maisha kutokana na matumizi mabaya ya nishati hiyo. Kwa msingi huo basi, tuna kila sababu ya kumpongeza sana rais wetu kwa kutoa ukombozi kwa watu hawa niliowataja.